Taarifa njema ni kuwa klabu ya Yanga imewasili tayari jijini Dar es Salaam ikitokea mkoani Singida ambako alikwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC na kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Singida Black Stars. Lakini baada ya kuwasili Dar es Salaam, kocha wa klabu ya Yanga Pedro Goncalves ameendelea na lawama zake zile zile za siku zote za hivi karibuni kwamba timu yake haipati muda mwingi au muda mrefu wa kupumzika. Mechi zimekuwa ni back to back au bandika bandua. Lakini kwa upande wa daktari wa Yanga Moses Etutu pia ameendelea kutoa malalamiko yake na wachezaji, athari ambazo wanazipata, lakini yeye kwa sababu ni daktari wa klabu ya Yanga na tabibu wa timu hiyo, basi anafahamu njia ambazo zitawalinda wachezaji kuepukana na mambo kama hayo, japo yeye naye bado analalamika. Tutakuja kumsikiliza hapa kwa uzuri kabisa daktari wa klabu ya Yanga, lakini nawe mtazamaji utaweza kuweka maoni yako. Je, alichokizungumza ni sababu ambayo ina mashiko? Je, ratiba ya Yanga kweli imefuatana, michezo iko karibu karibu na inakuwa na athari ambazo ni hasi kwa wachezaji na hata performance ya timu kwa ujumla? Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Saddam, lakini taarifa njema ambayo natamani kukujuza bwana hivi sasa inatoka Tanais. Tanais mabingwa kutengeneza pool table hawa na kusambaza pool table hizo, wanapatikana Mabibo Hostel karibu na Riverside hapa jijini Dar es Salaam, lakini nawe unaweza kujipatia ya kwako bwana ukaweza kuenjoy. Unajua draft, nachanganya tena draft bwana, kwa sababu mtaani kwangu pale ndio mchezo ambao pia wanagusagusa kete kidogo.
Lakini za
Hapa nazungumzia pool table kutoka Tanais. Jipatie ya kwako kwa nambari za simu ambazo unaziona hapo chini, watafute ujipatie ya kwako pia, inakuwa inapendeza zaidi. Kabla tujaenda kumsikiliza Moses Etutu, daktari wa klabu ya Yanga, akielezea matatizo ya kiafya ambayo wachezaji wanaweza kuyapata, lakini yeye kama tabibu ana tiba gani kwa wachezaji wa klabu ya Yanga.
ndio
Hasani Sadam, natamani kujua maoni yako kwa uchache zaidi. Yanga ratiba yao ukiitazama kiukweli inafikirisha zaidi. Mechi zimekuwa ni back to back, back to back.
back to back ndio zinafuata.
Kaingia jana jioni, kesho ana mchezo dhidi ya Polisi Tanzania.
Tanzania ndio ukitazama ratiba ya Yanga kwa mechi zile tano za ambazo kwa ratiba iliyotoka zilikuwa zinafuatana.
Yes.
Tuseme tangu watoke kwenye mashindano ya kimataifa, ratiba unaona kama ziko tight sana.
Iko tight sana.
Ndio hichi kitu tumekuwa nacho, tunaenda nacho karibu msimu wa pili huu. Yaani huu ni karibu msimu wa pili hivi vilabu vyetu viwili vinavyokwenda kwenye mashindano ya kimataifa huwa vinakuwa na mechi nyingi ambazo zimefuatana.
Yes. Yes. Yeah.
Wakirudi mpaka wanakuja kuchelewesha ligi yetu inafanyaje? Inachelewa. Bana,
Usimalize uhondo bwana. Mr. Paco, weka kwanza sauti ya daktari wa Yanga Moses Etutu amsikilize kwa uzuri zaidi, alafu sisi tutarejea hapa kutia maneno kidogo.
Kama tumetoka kwenye mechi yenye high intensity siku ya Jumapili, kwa hiyo ukiangalia ni ndani ya siku ni ndani ya masaa 72, na kwa kawaida tunasema ile lactic acid ni ule accumulation ya uchovu kwenye mwili. Kusema hadi kuondoka kabisa kwenye misuli na kwenye mwili kuondoka kabisa kwenda kwenye zero, wakati mwingine inachukua hadi masaa 72 kwa kuweza kuondoka. Kwa hiyo tunafanya measure nyingi, ni sio tu kitu kimoja kwa ajili ya kuwasaidia kupata ile recover. Ni measure nyingi kuanzia physical manipulation ambazo tunakuwa tunazitumia, supplements ambazo tunakuwa tunazitumia, rest, kupumzika pia wao tunakuwa tunatumia na kadhalika wa kadhalika. Njia ni nyingi kwa ajili ya kusaidia kupunguza ule uchovu na kwenye mwili kwa kiasi kikubwa, hatimaye wanapoenda kwenye mechi nyingine basi wawe katika at least uweze kumaliza kila kitu kutoa, lakini kwa kiasi kikubwa utakuwa umeweza kuondoa hiyo hali ya uchovu na ili waweze kuperform vizuri kwenye mechi inayofuata. Kweli mechi ziko karibu karibu, ni challenge ambayo tunakuwa nayo, lakini hawa ni professional players. Kwa kuna means ambazo tunazitumia kwa ajili ya kusaidia, sio kitu kigeni kwao, ni kitu ambacho wamekuwa experience kwa muda mrefu, na sisi tupo kusupport na kumake sure mambo yanaenda vizuri.
Huyo ni daktari wa klabu ya Yanga Moses Etutu akielezea kitabibu zaidi, kwa sababu yeye ni daktari, hatuwezi kusema kiufundi.
Huyo ni
Kiufundi maelezo yanatoa Pedro Goncalves pamoja na benchi lake lile, watu wataalam zaidi mambo ya mbinu mbinu haya.
la ndio
Lakini kwa Moses Etutu yeye inakuwa ni kitabibu zaidi, kwa sababu yeye ni mtu wa afya bwana.
yeye mtu wa afya ndio unaona anaendelea kusisitiza kwamba yale masaa huwa ni masaa tu, lakini hana uhakika kama anafanyaje yanatimia. Wachezaji wana uchovu, kuna vitu ambavyo inabidi wafanye ili waweze kufanyaje kuwaondolea uchovu wanaokuwa nao.
Yes.
Adrian amezungumza mambo ya Adrian muscles.
Adrian Muscles.
Sasa hapa ni hichi ni kibiolojia zaidi.
Kibiolojia hiyo. Wewe umepiga biolojia kidogo.
Ndio umepiga biolojia, lakini sasa haya mengine tayari yapo ndani zaidi.
Okay.
Sisi tumepiga, sisi tulikuwa tunamaliza form 4 kaka.
Wewe umesoma zile biceps na triceps.
Sisi tumesoma, sisi tumemaliza tu form 4 tukafanya ule mtihani wa mwisho ule, Tukaenda kudeal na mambo mengine advance kila mtu.
Ukaachana Nayo.
Kwa hiyo hapa Moses yeye ameelezea kiupande wake kama daktari wa timu, na ikiendelea kama kutokana na anavyoona kama mchezaji hawezi kupata muda wa kupumzika, unaona wana muda, wanabidi wapate muda wa kupumzika kwanza.
Yes. Yes.
Yaani ukihesabu masaa hiyo, ukimsikiza vizuri daktari anakuambia kwa masaa yaliyopo yanatosha. Yaani ukimsikiza vizuri daktari anakuambia yale masaa yanatosha 72.
Na mbili. Yes.
Lakini sio kama ile ambavyo inatakikana.
Yes.
Yes, kwamba kuna bidi apatikane lisala mchezaji kupumzika, kufanya recovery hii sasa kuanza kuandaa energy nyingine ya mchezo mwingine unaofuata.
Kufanya recovery. Yes.
Rating ilikuwa na ile masaa yanakamilika masaa 72, alafu mechi inafuata baada ya siku inayofuata. Hapo nafikiri kusingekuwa na lawama zozote zile.
Hasani, mimi hapo nikisikia maelekezo ya daktari wa Yanga Moses Etutu anavyosema ndio ni kama vile masaa hayatimii kutoka kwenye mchezo mmoja hadi mwingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninasema hii kanuni ya masaa 72 kwamba kutoka kucheza mchezo mmoja hadi mwingine, ninaona kama vile haijawekwa kwa ajili ya hata kuivifavor hivi vilabu vyetu vya Kiafrika, kwa sababu uchumi wa vilabu vingi vya Afrika, Hasani, tunavyozungumza uchumi wake uko chini, lakini wenzetu kule kwao ni kawaida kabisa.
Ndio. Vilabu vya Kiafrika ndio. Ndio.
Unaweza kuta timu iko championship lakini uchumi wake ni mzuri, yani wanaweza kuafford, yani kutoka kucheza mechi moja hadi nyingine kwa masaa 72 haina shida, kwa sababu wanatumia usafiri ambao ni wa ndege, wengine wanatumia hizi treni za umeme, yani sio shida kabisa.
Ndio.
Ila ukija kwetu kwa mfano sasa hivi Tanzania ndio kuna baadhi ya mikoa ambayo imekonektiwa na treni hizi za umeme kwa maana SGR, lakini bado mikoa mingi haijapata huduma kama hiyo.
Huduma hiyo ndio.
Ukija kwenye ndege bado gharama ziko juu. Kwa mfano, kuna baadhi ya timu haziwezi kuafford kulipa ndege kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, wanasafiri na timu.
Ndege ni ya kila muda kwenda mkoa
Hapo utakuwa umekodi, unakwenda kusafiri na timu kwenda kucheza mechi ya ligi kuu. Hizo gharama ambazo utazitumia pengine mwisho wa msimu yale mgawanyo wa pesa ambazo timu zinapewa mpaka yule anayeshuka daraja.
Ndio.
Ukiamua kwenda kwa sistimu hiyo kwamba tutumie ndege tufanye hivi ili tu kuwaepusha wachezaji wetu wasiwe na uchovu, unaweza jikuta umetumia kosti kubwa zaidi kuliko hata zawadi ambayo utakuja kupewa hata kama ukiwa bingwa au ule mgao ambao utakuja kupewa.
Kuipokea mwishoni ndio.
Naona hii sheria kwetu bado inakuwa ngumu. Wakati tunapiga story hapa kabla ya kipindi, nikakwambia kwa mfano timu kama Pamba Jiji labda anapangiwa mechi kutoka Mwanza aende akacheze ugenini na Namungo Mtwara.
Ndio. Ndio.
Tazama geographical area jinsi ilivyo, kutoka Mwanza kanda ya Ziwa kuja kusini huku Mtwara kucheza na Namungo.
Na Namungo Mtwara ilivyo. Ndio. Ndio.
Baada ya kutoka hapo, Namungo wako Lindi, anatoka Lindi anakuja kwa mfano mechi inayofuata inabidi aende Manyara akacheze na wale Fountain Gate. Tazama tena distance ya kutoka Manyara kuja kucheza na Fountain Gate.
Mpaka 40.
Ukisema tu apply hiyo kanuni ya masaa 72, obviously huyu Pamba Jiji ni lazima tu atakuwa amechoka. Safari ya kutoka Mwanza hadi Lindi, ametoka Lindi tena aunganishe kwenda Arusha, huyu atakuwa amechoka, lakini kwa wenzetu sio shida kabisa.
Dakika 14 mpaka 15 tu, yani safari ndefu unaweza kuta ikizidi sana ni masaa mawili matatu basi.
Daktari wa Yanga yes, kwa sababu miundombinu yao ya usafiri na usafirishaji iko vizuri zaidi, more advanced.
Yes, Uko vizuri ndio.
Hata kama mtu anasema anatumia bus, kwa mfano hapa sisi tuna mwendo kasi Dar es Salaam, unaweza kule kwao pia zipo hizi za mwendo kasi hizi buses, lakini ni rafiki zaidi Hasani, yani hata uwezi kujihisi kwamba uko uncomfortable wakati unasafiri.
Ndio. Ndio.
Lakini kwetu tunafahamu bado tuko kwenye progress ya maendeleo, bado tuko kwenye stage fulani ambayo haijawa more advanced.
Ya maendeleo kwanza bado. Ndio.
Nikimsikiliza pia daktari wa Yanga naona pengine haya majeraha ambayo nimemsikiliza pia kocha Pedro Gonçalves anaendelea kulia na majeraha ambayo tayari yapo ndani ya Yanga.
Ndio, ndio. Yupo ndani ya timu.
Mchezaji akikosa muda mwingi wa kupumzika, Hassan, riski ya kupata injury ipo, yani ni kubwa mno, kwa sababu mwili wake tayari ulishachoka.
Ndio.
Yani kuna contact inaweza ikatokea kawaida kabisa, lakini ukaja kupewa taarifa bwana huyu atakuwa nje kwa msimu mzima. Ni kwa sababu gani? Mwili ulikosa muda mzuri wa kupumzika, akawa anautumikisha mara kwa mara. Sasa hata zile muscles zimekuwa weak, akifanywa kidogo tu contact anapata shida.
Yani hata
Tatizo jingine ni akili Hasani, unaweza kumlaumu mbona Bacca pale akufika kwa wakati kwenda ku clear ule mpira.
kwa wakati ndio nataka nikizungumzie ndio.
Akili pia inachoka. Yani unapocheza mara kwa mara, akili sio mwili tu ndo unachoka, bali pia hata akili inakwenda kuathirika. Utakwenda kulaumu pia performance za wachezaji. Sio kwamba hawawezi kufanya, wanaweza, lakini mwili hauna nishati ya kuwapush kufanya hicho kitu ambacho unatamani ukione.
Mwili tayari umechoka kufanya ukione ndio. Ndio maana nataka kwambia leo unaweza kumuona Max labda akupi kwa kiwango ambacho umemzoea kwa asilimia, ni kwa sababu ametumika mara nyingi mechi day.
Yes.
Yani unasema ni kama mechi day yupo.
Match in, match out, match in.
Mechi ni, yani ni kama kauka nikuvae, Nikauka nikuvae.
Nyingi sana. Yes.
Yaani unafua unaanika, ukimaliza unavaa. Yaani unakaa unaisubiri.
Tena wakati mwingine unaivaa hata haijakauka vizuri.
Yes.
Yes.
Haijakauka vizuri. The same kwa wachezaji. Leo juzi nilikuwa nauliza labda kuna contact Erikson Job. Watu kuna mbona kama nyepesi, lakini ghafla amedondoka miezi miwili yuko nje. Kwa hiyo maana unaweza kukuta mchezaji kila anapoendelea kutumika mara kwa mara, kila anachokuja kukupa sasa kiwanjani ndio unaanza kusema performance ya mchezaji mmoja mmoja imefanyaje?
Yes. Ime drop.
Imeshuka. Sio kwa sababu imeshuka, ni kwa sababu ametumika muda kwa muda, yani muda kwa muda, kila muda unamtarajia umuone Max ameanza.
Yeah. Ya fatigue.
Pengine hata akianzia sabu wewe mnaanza kuwa na nini na maswali huku nje, kwa nini mwalimu amemwanzisha huyu mwingine?
Nje. Yes.
Ukitazama ratiba ndio uhalisia, yani hiyo hamna kupinga pinga. Ratiba ya Yanga msimu huu ilikuwa imebana, yani tangu mwezi wa pili unaanza mpaka tunaelekea mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu ambao tupo, ratiba ya Yanga ilikuwa imebana.
Yes.
Unaweza kusema ni ratiba ya Yanga na Simba, japokuwa ukiacha na Simba kwamba tangu tarehe 1 wamepata gap la kupumzika.
Kapumzika. Ndo anakuja kucheza leo tena dhidi ya B19.
Yes, kwa ina maana tangu tarehe 1 hadi leo wamekuja kucheza tarehe 6 leo tarehe 7.
Leo 7 leo. Yes.
Kwa ina maana wamepata range kama siku kadhaa, siku 5 za kupumzika, lakini walobaki ukitazama ratiba yao nayo ilikuwa imefuatana the same tu kama ya Yanga.
Siku 5 6 hivi.
Kwa haya nayo ni madhara mengine. Unajua ni madhara yanakuja wapi? Haya madhara yanaanzia nyuma, wala hayaanzii pale.
Yes.
Hebu ni quote me right. Madhara yanaanzia kwenye wanaopanga ratiba ya ligi kuu, ile mwisho ya board.
Kwa maana ya bodi TPLB.
Yes, ile mwishoni wanapokaa sasa, ile msimu umeisha, wakapewa ratiba ya kafu hii hapa, ratiba ya kafu, mashindano wakapewa yale mashindano ya FIFA.
Yes.
Sasa wanapoanza kusoti ratiba yao sasa ya ligi kuu kuendana na matukio ya FIFA, kuendana na matukio ya kafu, hapo ndipo ambako tatizo nafikiri linaanzia hapo.
Yes. Yes. Sasa linaanzia wapi hasa na kati kalenda ya FIFA inafahamika, kafu inafahamika?
Sasa shida ndo linaanzia hapo. Alafu sasa tumekuwa tumeona huu utaratibu kwamba vilabu vyetu hivi viwili watu tunaviachia muda. Yes, shida inaanzia hapo.
Shida iko hapo.
Kwa hiyo leo tunavyozungumza niko nakwambia leo kuna mtu ana mechi ya 17 ya mzunguko wa pili.
Shida kubwa iko hapo. Yes.
Leo hii Simba na Yanga wote kwenye ligi ambao wanaenda kucheza kesho FA, au Simba anaanza leo huyu kesho Yanga, bado ana mechi 12 za ligi.
Mechi 12. Yes.
Kwa hiyo unaona hapo shida inaanzia kwenye kwa hiyo shida inaanzia huku nyuma kwa wanaopanga ratiba.
Nyuma huko.
Pengine napo ratiba bado inapangwa lakini bado haisimamiwi vilivyo kwa baadhi ya mechi. Kuna mechi zinaachwa pasina sababu, labda sababu zinatokana na sababu ya kawaida tu ambayo hata kwenye zile miongoni mwa nini sababu za FIFA za kuahirisha mchezo unakuta hata haipo.
Yes. Yes. Yeah.
Lakini wanaamua wanasogeza.
Wanaipiga kalenda.
Yes, wanaipiga kelele kwa sababu tayari ndio utaratibu ambao tunasemaga ligi yetu kivyetu vyetu, sio?
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingine haya yote tunayozungumza hii leo kwamba leo Mwalimu Pedro alilalamika swala la muda, daktari wa Yanga naye analalamikia swala la wachezaji kwamba kucheza mechi zilizofuatana.
Yes.
Haya yote yanaanzia kwenye nini? Tatizo kubwa linaanzia huku wanaopanga ratiba.
Mimi nadhani hasa ni ratiba.
Endapo ratiba itakuwa vizuri na itazingatiwa kwa umakini, siamini kama hivi vilio tutakuwa tunaviona tena.
Yes. Hasani, sina mashaka kwamba ratiba inapangwa vibaya.
Ndio.
Maana tungekuwa tunatangulia sisi kwa maana ya bodi ya ligi TPLB ungekuwa natangulia kupanga ratiba kabla hawajapata taarifa za FIFA, kalenda ya FIFA ikoje, mechi zake za timu za taifa, kalenda ya kafu pia ikoje.
Ndio. FIFA ndio.
Kungekuwa tunasema hapo sisi wenyewe ndo tunaijaribia, lakini bodi ya ligi wao wanasubiri kalenda ya FIFA inatoka, wanatumia pia kalenda ya kafu kwa ndo inatupa mwongozo kupanga ratiba ya ligi yetu kwamba tarehe fulani atacheza Pamba Jiji ugenini dhidi ya Simba, tarehe fulani Yanga atacheza nyumbani dhidi ya KMC. Sijui unaelewa? Kwa maana tushaangalia ratiba ya FIFA imekaaje, tushaangalia ratiba pia ya CAF ikoje kwa hivi vilabu ambavyo vinatuwakilisha kimataifa, inapangwa vizuri.
Ndio. Ikoje?
Shida huwa inakuja hapa Hasani. Kwa mfano Simba amecheza hapa nyumbani weekend hii, kwa mfano kimataifa. Kwa mfano Simba amecheza weekend hii, let's say ni leo Jumamosi kacheza, and then Jumapili ijao Jumamosi anatakiwa kusafiri kwenda ugenini. Unashangaa imefika Jumanne, Jumatano timu inataka kusafiri kwamba jamani, mimi nataka kuondoka mapema niende nchi fulani kwenda kujiandaa na mechi yangu ya Jumamosi.
Kujiandaa, ndio.
Sijui unaona ratiba inapokuja kwanza kuvurugika hapo. Kitendo cha Simba kuomba na kukubaliwa na bodi, inabidi warejee tena kwenye fixture yao ya msimu mzima, waanze kuangalia. Maana kama Simba alipangwa kucheza na TRA United na hakucheza naye, ina maana hata TRA United kuna mchezo ambao ilibidi amalizane na Simba ndo akacheza ule mchezo, inabidi arudishiwe nyuma ule mchezo kuja kufix gap la Simba ili Simba atafutiwe siku nyingine.
Na aende mchezo mwingine. Ndio.
Na ndio maana unaona hii scenario, Simba atacheza na TRA United, akimaliza hapo tena anacheza naye.
Ndio.
Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu mechi yake ambayo alipaswa kucheza ilifanyaje?
Back to back, ndio.
Ilipanguliwa, ikasogezwa mbele.
Ilipanguliwa, ndio.
Kwa shida inakuja hapo Hasani, kuvisikiliza sana hivi vilabu. Kuna siku nilikaa hapa nikasema, ukitazama ligi ya Afrika ya Kusini PSL, Ukitazama Egyptian Premier League ya Misri, wale Al Ahly wanashiriki michuano hii hii wanaoshiriki Simba, Yanga.
Ndio. Big Pro ndio, back four ndio.
Ukiwatazama Zamalek wanashiriki michuano hii ambayo walikuwa wanashiriki Singida pamoja na Azam Football Club. Lakini kwa nini wao unakuta wamecheza mechi nyingi zaidi za ligi, hakuna gap kubwa, ila huku kwetu linakuwepo. Kule wenzetu wako strict, yani umepangiwa mechi siku fulani utacheza. Kuna siku tumemshuhudia Ahly kacheza mechi yake leo, baada ya siku mbili amesafiri kuja Dar es Salaam kucheza na Yanga, tena mechi ya juzi hii ambayo ilitamatika kwa suluhu ya bila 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 kufungana.
Ndio. Bila ndio.
Tulishuhudia kitu kama hicho, lakini kwa Tanzania ni nadra sana. Na hii bodi ya ligi TPLB wamekuwa wakivisikiliza na kuvipatia kipaumbele. Bwana, tuwaruhusu mapema, unajua wanawakilisha nchi, wanawakilisha taifa, lakini wanasahau kwa kufanya hivyo wanatengeneza viporo vingi zaidi.
Kipaumbele ndio.
Ndo hata hiki kitu kinachokuja kulalamikiwa sasa, jamani, ratiba ziko very tight, hatupumziki. Wao ndio walichokitengeneza hili tatizo, walilitaka wao. Yanga alikuwa na uwezo wa kucheza mechi yake leo Jumamosi, akamaliza leo, let's say akasafiri alfajiri akaelekea Misri, Jumanne akacheza na Al Ahly akarudi Dar es Salaam, lakini ashacheza mechi yake.
Dar es Salaam ndio.
Lakini kwetu inavyotokea wanaomba kusogezewa mbele, ndio maana tunapata mrundikano wa hizi mechi zinazofuatana baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa.
Na Alois Sagala, hili tunalo tuliweke vizuri ambalo watu linaleta kama mkanganyiko, hasa la mechi ya Simba, na kwa nini watu wanajiuliza kwa nini tangu tarehe 1 mpaka leo hii Simba hajacheza mechi yoyote ya ligi, alafu Yanga yeye amecheza.
Tarehe 1 Machi. Yes.
Wabidi wapate taarifa kwamba alitakiwa kucheza naye ni Singida Black Star. Ina maana Singida naye tunamzungumza naye ndio wale wale ambao walikuwa kwenye mechi za kimataifa ambao wote wana mechi 12 hadi sasa tunavyozungumza.
Kimataifa, yes.
Kwa hiyo alitakiwa acheze na Simba mechi yake inayofuata.
Yes.
Sasa mechi inayofuata anachezaje na Simba ile hali wakati na Yanga naye alitakiwa acheze na Singida Black Star?
Tarehe 5.
Kwa hiyo ina maana timu moja ilitakiwa icheze na wote wawili.
Wawili, yes.
Kwa hapo ndo mkanganyiko ulikoanzia wa ratiba. Ndio maana watu mpaka leo wanajiuliza kwani, ndio maana nimeanza kusikia tu mara bodi eti anapendeleo eti ameachiwa muda.
Yes.
Yaani imagine mtu anaenda kureason kwenye football eti anakuambia eti Simba ameachiwa muda wa kupumzika.
Hapana. Hiyo nadhani Boimanda alitoa majibu juzi vizuri kabisa, akaelezea kwamba kulikuwa kuna uwezekano wa Simba kucheza tarehe 3 au tarehe 4, lakini opponent ambaye Simba pia alistahili kucheza naye ni huyu Singida Black Stars ambaye tarehe 5 pia alikuwa na mechi na Yanga.
Hapana, ni kwamba majibu vizuri kabisa ndio. Ndio. Mcheza naye ndio.
So ndio maana wakaonelea kwamba acha acheze na Yanga, huyu Simba atakuja acheze naye mbeleni hapo baadaye.
Ndio. Kwa mtu labda mtu anaweza kukuuliza eti kwa nini wasingemvuta yule alitakiwa labda ndo aje acheze naye. Sasa leo utampangia mtu yeye ashaambiwa mimi nitacheza tarehe 7. Ratiba zangu na plani za pesa kila kitu, kwamba usafiri kila kitu ushajiandaa, ni mechi ya tarehe 7.
Yes.
Huwezi ukanibadilishia ratiba, au labda wale B19 wangeletwa tarehe 5. Wangekubaliana na wewe hata kama ni wewe.
Hasa ni haya matatizo ambayo leo Simba viongozi wake, walimu, benchi la ufundi wanalalamika, madaktari wao ndio wamejitakia.
Ndio.
Yaani mimi hapa itabidi nisimame upande wa bodi, maana sidhani kama bodi yeye ndo anakuja kumwambia Simba au Yanga, jamani, kwa sababu mnasafiri kwenda Algeria, ngoja tubadili ratiba yenu.
Kwenda Algeria
Hapana, hivi vilabu vyenyewe ndio vinaomba kwamba jamani, mechi yangu hii muitafutie siku, acha kwanza niondoke mapema kwenda ugenini, kwenda kujiandaa.
nikazoee, ndio.
Yes, hali ya hewa sijui nini, na ndio maana watu tunashauri pia. Mimi pia nishawahi kushauri kupitia kurasa zangu bwana za mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kuna wakati fulani hivi niliandika andiko moja nikasema, kwani kuna ulazima wa hivi vilabu vyetu kwenda kuweka kambi mataifa mengine, yani nje kabisa bara la Afrika? Kwa nini huo muda usiutumie kwenda kuweka kambi kwa maana pre-season kwenye mataifa ambayo unajua mara nyingi unapangiwa na vilabu vya mataifa hayo ambayo wewe unajua hali ya hewa haviendani sana.
Ndio. Vya mataifa hayo Lakini sasa hiyo Aloisi.
Unajua hali ya hewa ya Nigeria, Hassan, wao pia wanalalamika joto ni kama huku kwetu Tanzania au Dar es Salaam hii. Tofauti kabisa na hali ya hewa ambayo iko Morocco, iko Misri. Kule ni baridi. Unaelewa?
Lakini nani
Wanapaswa pre-season hizi Simba na Yanga, sijui Singida, Azam ambao wanajua wanapambania nafasi za kushiriki kimataifa. Sana sana Simba na Yanga imekuwa nadra sana kukosa michuano ya kimataifa. Kama sio ligi ya mabingwa basi utakuta kombe la shirikisho. Waende waweke pre-season kule. Yanga toka kaweke pre-season Misri. Yanga toka kaweke pre-season Afrika Kusini.
Sasa
Toka kaweke pre-season Tunisia. Yes, kwa sababu kwenye michuano ya kimataifa vilabu vingi ambavyo wanakuja kushindana navyo ni lazima tu kuna mechi zitadondokea kwenye ukanda ule.
labda useme kwa kutumia probability yako, lakini swala la kugundua kwamba utacheza na nani na nani kwenye haya mashindano itakuwa ni ngumu, kwa sababu angalia kama msimu huu yani
Sasa hali ya hewa Hasani, hali ya hewa ambayo tunapishana nayo sana sisi Tanzania ni ule ukanda wa UNAF. Wale wenyewe tuseme kama wako, ni kama Ulaya ya Afrika. Yani hali yao ya hewa ni baridi muda wote, lakini nimetolea mfano nchi kama Nigeria, Ghana, mataifa yale joto kama huku kwetu ikifika season ambayo ni ya winter, huku kwetu pia watu na hiyo season, si ndio?
Ndio.
Sasa kuna mataifa ambayo tumepishana nayo sana mpaka nakwambia tunakwenda kuzoea. Ina maana ni hali ya hewa ambayo kwetu sisi Sio rafiki kabisa. Nimekupatia mfano wa mataifa ya ukanda wa UNAF, Morocco, Tunisia, Algeria, Misri na mengineyo. Wanaenda wanafanya kule pre-season zao na sajili zao mpya, ili wakija kuanza mashindano isiwe nasema bwana tunakwenda wiki moja ili tu kuzoea hali ya hewa. Hiyo hali ya hewa mngeanza kuizoea wakati wa pre-season, mwezi mzima na wiki kadhaa inatosha kabisa.
Kwa Simba ambaye muda mwingi pre-season zake huwa anazifanyia kwa ajili ya kuzoea hadi hii leo mpaka naye baada
Wapi Misri? Au ateseki sana mnyama. Tofauti na Yanga, unamwona Ali Kamwe anaojiwa, kavaa koti kubwa anatetemeka kweli kweli, anakuambia baridi kali. Hapa tumeambiwa kama sio barafu ni mvua, yani jua kuliona nadra. Lakini kwa upande wa Simba at least huwa inawasaidia, huwa sioni malalamiko kama yanakuwaga makubwa sana. Yes, kuna baadhi ya sajili mpya zitakuja dirisha dogo hapa ambazo hamkuwa nazo pre-season, lakini off watazoea tu, yani sio kwamba iwe ni kila siku. Una la kumalizia bwana?
Na kumalizia bana, hivi haya malalamiko tunaendelea kuyaona. Kuna swala zima ambalo bodi wanabidi walifanye kwenye ratiba. Wasipolifanya hili tunaenda nalo msimu unaokuja, maana huu msimu naona nao na kama mimi naanza kuuagaaga.
Ni kama utaisha mwezi Juni hivi, mwezi Julai.
Huu nao unaweza kuanza kuuaga. Kwa hiyo wasipotengeneza sheria msimu unaokuja strict kwa ajili ya kuongoza mpira wetu, hasa ratiba hii itakuwa inavurugika hivi kila siku.
Yes. Umewaomba bodi kuheshimu ratiba.
Bodi, yes, bodi wao.
Mimi na vilejea vilabu vyetu ambavyo vinapata nafasi ya kutuwakilisha kimataifa, Simba na Yanga pamoja na hawa wengine, akiwa Azam, akiwa JKT, waepuke kwenda kuomba kufanywa maboresho. Jamani, mechi yangu sogezeni mbele, naenda huku nitarudi nitacheza. Wakiepuka hiyo, hivi vilio vya mechi zao kufuatana baada ya kutoka kimataifa vitakwisha kabisa. Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Hassan Sadam, lakini nawe mtazamaji na kukaribisha kwenye uwanja wa comment hapo chini, tuwekee hivi vilio vya kwamba masaa 72 timu haipati muda mzuri wa kupumzika vinavyoendelea. Je, tiba yake ni nini? Hassani amesema bodi ya ligi waisimamie ratiba ambayo tayari wanakuwa wameipanga, ila mimi nalia na vilabu vyetu vikubwa ambavyo vimekuwa vikituwakilisha kwenye michuano ya kimataifa, nasema kwamba hawapaswi kwenda kuomba bodi michezo yao kusogezwa mbele ili kuepukana na huu mfuatano wa michezo, vitu ambavyo vinakuja kuletea athari ambazo ni hasi kwenye timu zao. Tunashuhudia majeraha ya hapa na pale kwa wachezaji, tunashuhudia performance ambayo iko chini sana, mechi zao hazina intensity, ni kwa sababu wanacheza mechi zinazofuatana bila kupata muda wa kupumzika. Bwana, nyuma kamera alikuwa Mr. Paco, kama nilivyokuambia, langu jina ni Alois Sagala. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.